Hebu mwambie Bwana, wewe ndiye ninayekutegemea. Robo sikiyanta robosika lindere moyanta rabosinda, ninakutegemea wewe peke yako Mfalme, ninakutegemea wewe, sina mwingine tena. Nguvu zangu zote zipo kwako, ushindi wangu wote upo kwako. Oh, rimasakata rabosika. Yesu, nimekuchagua wewe, mfalme wa wafalme, nimekuchagua wewe, mwanaume wa wanaume, sina mwingine. It's only you, Jesus. Oh, rimasakata rinderebose purianta rekerebose puriante. Ndiye Bwana wa utukufu, ndiye Mungu wa wema, ndiye Bwana wa uwezo. Hakuna aliye mzuri kama wewe, hakuna aliye wa thamani kama wewe. Rindera bose kirianta rinderebo pasakateke wendere moyanta rabosika pia pasete mandeta rebobo seketa rameta renderia nderemo sakata. Damu yako na sadaka ndiyo ninavyovitegemea. Ulitoa damu yako, sadaka yako uliyotoa ndiyo nguvu yangu, ndiyo ushindi wangu, ndiyo uweza wangu, ndiyo mamlaka niliyonayo. Ore masakata rabosika. Damu yako Yesu ndiyo ninayoitegemea. Sadaka yako uliyojitoa ndiyo ninayoitegemea, ndiyo inanifanya kuwa kiumbe kipya, sina mwingine Bwana. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. You created every creature. You created the human being. You are the one who made everything. Daddy, we love you. All the earth belongs to you. Ephata is yours. All these people are yours, Father. And Mbinga is yours. And then Sakataraboseke. Yes, mountains and hills were created by you. By your name you created the wind also. You are so powerful. You are so powerful. Excellence, marvelous. Yes. Ori Masakata Raboseke. I adore your presence. I love the way you are. You are so lovely, Daddy. You are so unique and you are so peculiar. You create us in the atmosphere of miracles. You make us live in accordance to your will. You loved us until you caused your son to die before us on the cross for our redemption. Your name is so powerful. Your blood is so wonderful. Thank you, Jesus. Yesu atanijibu leo, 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 leo. Oh, leo, leo, leo. Yesu atanijibu leo, leo. Mkaribishe jirani yako, mwambie nakupenda. Tukisema tusalimiane, tukumbatiane, tukisema Yesu asifiwe, Yesu atukuzwe, Yesu asifiwe, Yesu atukuzwe, Yesu asifiwe, Yesu atukuzwe, Yesu asifiwe, Yesu atukuzwe. Tusalimiane tukibebana tukisema, tusalimiane tukibebana tukisema, hambe haleluya. Yesu apewe sifa, Yesu atukuzwe, Yesu. Jericho must fall down.
Yeriko lazima ianguke.
Jericho must fall down.
Yeriko lazima uanguke.
Today, there is no way out.
Hakuna njia tofauti, hakuna njia nyingine.
And the devil knows that today his wall must fall down.
Na shetani anajua kwamba leo ukuta wake lazima uanguke.
You know what?
Unajua
Let us go to the next. Hallelujah. Jericho is a great wall.
Yeriko ni vita kubwa,
Is a great wall. Ukuta mkubwa.
ni ukuta mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya,
It is a very huge.
ni mkubwa sana.
You know, God
Unajua Mungu ambayo inabidi ufaulu kabla
before you enter into that promise
hujaingia katika ile ahadi,
zone. Eneo la ahadi.
eneo la ahadi,
Coming from the comfort zone,
kuja katika eneo la
kutoka kwenye eneo la mazoea, coming from the comfort zone,
kutoka katika eneo la mazoea
going to the promise zone,
kuja katika eneo la ahadi,
there is an exam, there is a trial.
kuna mtihani, kuna jaribu.
Some people pass through temptations, some pass through tests, but you must pass.
Kuna watu wanapita katika majaribu, wengine wanapita katika mitihani, lakini inabidi ufaulu.
Only those who have passed
Wale tu waliofaulu
are those who enters into the new arena
ni wale ambao wanaingia katika eneo jingine, eneo zuri, ambao ni eneo la ahadi.
of the promised one. So God promised the people of Israel.
Kwa hiyo Mungu aliahidi Wanaisraeli.
Yeah.
Yeah.
You know what?
Unajua nini?
Because of disobedience,
Kwa sababu ya uaminifu wao, kwa sababu ya kutotii,
they traveled around 40 years.
walisafiri karibu katika miaka 40.
But the truth, coming from Egypt,
Lakini ukweli inakuja katika wa Misri
going to Canaan land,
kwenda katika nchi ya Kanaani
it was only a 3 days trip.
ilikuwa ni safari ya siku tatu, siku tatu tu.
Only 3 days. But because of disobedience,
Lakini kwa sababu ya kutotii
they traveled for 40 years.
walisafiri kwa miaka 40.
Say yeah.
Sema yeah.
So obedience is mandatory.
Kwa hiyo utii ni lazima,
It's compulsory.
ni lazima,
You are required to be obedient, whether you like or not.
ni lazima uwe mtii, upende usipende.
Viewers all over the world,
Wote mnaotazama duniani,
you are required to be obedient.
unatakiwa kuwa mtii.
Only by obedience, your wall of Jericho must fall down.
Kwa utii tu ukuta wako wa Yeriko lazima uanguke.
Through obedience, the devil is powerless.
Kwa utii, shetani hana nguvu.
If you are disobedient, the devil becomes too powerful
Kama huna utii, shetani anakuwa mwenye nguvu sana kwako
for you to break through.
kutofanikiwa,
Penya au kutoboza.
kutopenya,
Kupenya.
kupenya.
Yes, you cannot break through
Huwezi kupenya
if you are disobedient.
kama huna utii.
You need to be very obedient.
Unatakiwa kuwa sana na utii.
So today, I would like to talk a little bit
Kwa hiyo leo nitapenda tuongee kidogo
about Jericho,
kuhusu Yeriko,
the wall of Jericho.
ukuta wa Yeriko,
Because even today, God is speaking with us.
kwa sababu hata leo Mungu anaongea na sisi, anaongea na wewe,
He is speaking with you. And He has promised you to go to the promised land,
na amekuahidi kwenda katika ahadi yako, nchi ya ahadi, kwenye eneo la ushindi
the zone of success, where you are going to be victorious, where you are going to be the champion.
ambapo utakuwa mshindi, kama ambapo utakuwa mshindi.
But get aware,
Lakini kuwa mwangalifu,
be aware
kuwa makini
of the trials and temptations.
na majaribu mbalimbali,
Because you will never go into success
kwa kuwa huwezi kwenda kwenye mafanikio
until you are tempted.
bila kujaribiwa, mpaka ujaribiwe.
Yes. Say yeah.
Sema yeah.
Say yeah.
Sema yeah.
Let us go to the class now.
Twende darasani sasa.
The book of Joshua,
Kitabu cha Yoshua
chapter 6,
sura ya 6
talks a little bit about the wall of Jericho.
inaongelea kidogo kuhusu ukuta wa Yeriko.
I will read from verse 1 to 3.
Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 3.
Now Jericho was Securely shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. And the Lord said to Joshua, "See, I have given Jericho into your hand, its king and the mighty men of valor. You shall march around the city. All you men of war, you shall go around the city once. This you shall do 6 days."
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja.
Amen.
Fanya hivi siku 6.
Hallelujah. Hallelujah. So it came to pass
Kwa hiyo imekuja
after 40 years of sufferings
kwa miaka 40 ya kusumbuka kwa watu wa Israeli.
of the people of Israel, now God allowed the people of Israel to enter now into the promised land
Kwa hiyo Mungu amewaachia kupita katika nchi kwenda katika nchi ya ahadi,
because they had discovered
kwa sababu aligundua
that obedience is a solution.
utii ndio suluhisho.
So they became obedient now.
Kwa hiyo wakawa watii sasa,
But they became too late to obey.
lakini walichelewa kutii.
If they couldn't be late,
Kama wasingechelewa
they could enter into the promised land only for 3 days.
wangeingia katika nchi ya ahadi kwa siku 3 tu.
So they suffered 40 years.
Kwa hiyo walisumbuka miaka 40
It's like some of the people of this world today.
kama watu wa dunia ya sasa.
Most of them, they are suffering of their life.
Wengi wao wanateseka katika maisha yao.
Why?
Kwa nini?
Because only they don't obey Christ.
Kwa sababu hawamtii Yesu, hawamtii Mungu,
They don't obey God. They don't obey the law of God.
hawatii sheria ya Mungu,
They don't obey the law of the Spirit.
hawatii sheria ya Roho Mtakatifu,
So they don't want to be captured by the yoke of God,
hawataki kuchukua, hawataki kutii neno la Mungu.
the yoke of Christ. Nira ya Kristo.
Kiti cha Kristo, nira ya Kristo.
Nira ya Kristo. Hallelujah.
Haleluya.
And Christ said, "Let all of you who are burdened
Na Yesu akasema, waje wale wote wanaosumbuka waje kwangu,
come to me. My yoke, he said, my yoke is simple."
nira yangu ni laini.
Hallelujah.
Haleluya.
My yoke is soft.
Nira yangu ni nyepesi.
So because people are disobedient,
Kwa hiyo, kwa sababu watu hawana utii,
most of them are suffering.
wengi wao wanateseka,
Most of them are very serious sick.
wengi wao wanaumwa sana,
Most of them, they fall into poverty.
wengi wao wanaangukia katika umaskini,
Most of them, they fall into lack.
wengi wao wanakuwa ukosaji, katika ukata,
Katika ukata. Into scarcity.
katika hali ya ukata,
Only because they are not obedient.
kwa sababu tu sio watii.
But lucky enough for today,
Lakini
bahati nzuri leo,
bahati nzuri leo
God has seen your obedience because you are hearing to his word.
Mungu ameona utii wako, kwa sababu unasikia neno lake.
You are tired of your situation.
Umechoka hali yako,
You are tired of your life.
umechoka kuhusu maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You are tired of your life.
Umechoka maisha yako, umechoka na magonjwa yote,
You are tired with all sicknesses. You are tired of your bad marriage.
umechoka na ndoa mbaya,
Suffering a lot of quarrels between husband and wife.
umechoka makwaruzano katika mume na mke.
Now you are tired.
Kwa hiyo leo umechoka.
So you have surrendered that
Kwa hiyo leo umejiachilia kwa Mungu kwamba Bwana niongoze wewe, niongoze wewe.
God, lead me now, control me now. So because you have decided to follow Jesus Christ, Jericho must fall down.
Kwa hiyo kwa sababu kumfuata Yesu, Yeriko lazima ianguke.
Jericho must fall down.
Yeriko lazima ianguke.
Jericho must fall down.
Yeriko lazima ianguke.
Let me tell you the story about Jericho.
Leta nikwambie, ngoja nikwambie kuhusu
The wall of Jericho. The wall of Jericho.
ukuta wa
Of the wall of Jericho,
Madhaifu ya ukuta wa Yeriko,
the thickness, unene
unene wa ukuta wa Yeriko,
au upana wake, the thickness of the wall of Jericho,
upana wa ukuta wa Yeriko,
a car was passing on it. A car was able to travel on it.
gari ilikuwa na uwezo wa kupita katika huo ukuta.
On that wall. Can you understand this?
Unaweza ukaelewa?
Let me give you an example.
Ngoja nikupe mfano.
This is a wall.
Huu ni ukuta.
This one is a wall.
Huu ni ukuta.
Hallelujah.
Haleluya.
This wall is very thinner compared to the wall of Jericho.
Ukuta huu ni mdogo sana kulinganisha na ukuta wa Yeriko.
Why?
Kwa nini?
Because even a motorcycle here can pass,
Kwa sababu hata pikipiki inaweza ikapita hapo,
but the car cannot pass because the diameter,
lakini gari haiwezi kupita kwa sababu ya urefu,
kipenyo, the diameter is small.
kwa sababu kipenyo ni kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
The wall of Jericho, a car was passing through that wall.
Ukuta wa Yeriko, gari ilikuwa inapita juu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Not only the wall, there were some soldiers
Sio tu ukuta, kulikuwa na maaskari
watching over that wall,
ambao walikuwa wanaulinda huo ukuta.
so that the people of Israel
Kwa hiyo
would never enter into Canaan land.
ili watu wa Israeli wasipite kwenda katika Kanaani,
Because that country at that
kwa sababu hiyo nchi
was taken by other nations
ilichukuliwa kwa mataifa mengine
like the Amorites, kama Waamori,
kama Waamori.
Hivis, Wahivi, Wahiti. Hallelujah. So it was taken by other nations.
Kwa hiyo ilichukuliwa na mataifa mengine.
So those nations, they knew that this is not our country.
Kwa hiyo haya mataifa walijua kwamba hii sio nchi yetu.
It's like today.
Ndio kama leo
Devil knows that he has nothing in this world.
Shetani anajua kwamba hana kitu katika dunia hii.
Everything in this world belongs to God.
Kila kitu katika dunia hii ni mali ya Mungu.
And you are the representative of God.
Na wewe ni mwakilishi wa Mungu.
You are the representative of God.
Na wewe ni mwakilishi wa Mungu.
Shout yeah.
Shout hallelujah.
Shout yeah.
Shout yeah.
Shout yeah. You are the owner of everything in this world.
Wewe ni mmiliki wa kila kitu katika dunia hii.
All the diamonds belong to you.
Mali zote, dhahabu zote ni mali yako.
All the gold belongs to you.
Mali zote ni za kwako.
All the gold, dhahabu zote belongs to you.
Dhahabu zote ni mali yako. Ni mali yako.
All the silver belongs to you. Fedha.
Fedha zote ni mali yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And the land belongs to you.
Na maeneo yote ni mali yako.
Ardhi ni yako. Hallelujah. Why?
Kwa nini?
Because we have only three authorities.
Kwa sababu tuna
Only three authorities. Mamlaka tatu.
mamlaka tatu:
The authority of God,
mamlaka ya Mungu,
the authority of a human, or the authority of a man,
mamlaka ya utu, au mamlaka ya mwanamume, mamlaka ya mtu,
ya mtu, and the authority of the devil.
na mamlaka ya shetani.
The authority of God rules over heaven and the earth.
Mamlaka ya Mungu inaongoza mbingu, dunia yote,
Of man and the authority of the devil is under the earth, where we call the hell.
na mamlaka ya shetani ni chini ya dunia ambayo tunakuta ni kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
But the devil has moved from the hell and came to the world because Adam
Lakini shetani ametoka katika kuzimu, amekuja katika dunia kwa sababu Adam na Eva
and Eve, they brought a very big wall between them and God.
walivunja ukuta mkubwa kati yao na Mungu.
They built a very big wall between them and God.
Walijenga ukuta mkubwa kati yao na Mungu, kati yao na Mungu.
And that wall was built by the sin they committed.
Na ukuta huu ulijengwa na dhambi.
And you today, because of disobedience, because of your sin, there is a wall of Jericho between you and God, which today must
Na wewe leo, kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya dhambi, kuna ukuta wa Yeriko kati yako na Mungu ambao leo
The wall before Adam and Eve built the wall, you know what happened?
Kabla ya Adamu na Eva kujenga ukuta, unajua kilitokea nini?
There was peace.
Kulikuwa na amani,
There was a prosperous life.
kulikuwa na maisha ya utakatifu,
There was a life of plenty.
maisha ya ujazilifu, utoshelevu.
Ya utele. Yes. Hallelujah.
Haleluya!
But due to that wall,
Lakini kutokana na ule ukuta
which we call sin, it became a very big wall, separating Adam
ambao ni dhambi, ukawa ni ukuta mkubwa sana, ukamtenganisha Adamu na Mungu.
and God. Even some people today are separated by God, by the wall.
Hata watu wa leo wametenganishwa na Mungu na ukuta.
And that in those days of Israelites,
Na zile siku za Waisraeli, haleluya, unajua kilitokea nini?
hallelujah, you know what happened? God promised them to enter into the rest.
Mungu aliwaandaa kupita katika kuwa katika kuingia katika raha.
Kuingia katika raha. Hallelujah.
Haleluya!
But they could not enter there
Lakini hawakuingia mpaka
until they are obedient enough,
walipokuwa watii sana,
so that God can support them
kwamba ili kwamba Mungu awasaidie kuuvunja ukuta,
to break the wall. So, to break the wall of Jericho, it needed only the grace of God.
ili kuuvunja ukuta wa Yeriko inabidi tu neema ya Mungu,
Not by might,
sio kwa kufikiri,
not by might, sio kwa nguvu, nor by power, sio kwa uweza, not by might, nor by power, wala kwa uwezo, sio kwa uweza wala kwa nguvu, not by might, nor by power,
sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu wala kwa uwezo, sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu,
but by the Spirit of God.
lakini kwa Roho wa Mungu.
And the Spirit of God works only to the obedient people.
Na Roho wa Mungu anafanya kazi na wale watii tu.
If you are disobedient, you can be praying all over the days, asking God to do many things in your life, but nothing can happen.
Wewe kama sio mtii, unaweza ukaomba siku zote ukamwomba Mungu kufanya vitu vingi katika maisha yako, lakini hakuna kitakachotokea.
Why?
Kwa nini?
Only because there is a wall between you and God.
Ni kwa sababu kuna ukuta kati yako na Mungu.
So today, the Lord has instructed me.
Kwa hiyo leo
The Lord has instructed me.
sheria inayoniongoza leo, Bwana ameniagiza leo kuuvunja ukuta
Bwana ameniagiza leo to break that wall. Hallelujah. Which makes you to be very normal,
ambayo inakufanya uwe wa kawaida, inakufanya uwe maskini, inakufanya kuwa unaheshima, inakufanya kuwa mpotezaji,
makes you to be poor, makes you to be failure, makes you to be the loser, makes you to be suffering every time.
ambayo inakufanya uteseke mara zote.
The Bible tells us it was closed.
Biblia inatuambia
The wall of Jericho was closed because the Israelites,
ukuta wa Yeriko ulifungwa kwa sababu ya Wanaisraeli.
nobody came in or out.
Hakuna aliyekuja wala kutoka.
It means nobody entered, nobody get out.
Kwa hiyo hakuna mtu aliyeingia wala kutoka, kwa sababu ukuta ulifungwa.
The wall was closed. It's like today, we can preach a lot about God, about His love, about His mercies, about His power.
Kwa hiyo kama leo tunaweza kuhubiri sana kuhusu Mungu, kuhusu upendo wake, kuhusu huruma zake, kuhusu nguvu zake.
And this is the year of power.
Na huu ni mwaka wa nguvu.
Always we proclaim, daima tunatangaza that this is the year of power, but people don't experience.
Daima tunatangaza kwamba huu ni mwaka wa nguvu, lakini watu bado hawaoni.
Why?
Kwa nini?
You don't experience anything.
Kwa sababu
There is a wall which must be broken.
kuna ukuta ambao lazima uanguke.
So release your mind.
Kwa hiyo achilia ufahamu wako, achia moyo wako,
Release your heart. Desire to be taken by the Lord today.
tamani kuchukuliwa na Bwana leo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the Lord told Joshua, I have given you Jericho.
Kwa hiyo Bwana akamwambia Yoshua, nimekupa Yeriko, na leo Mungu ananiambia, Bwana ananiambia amenipa mamlaka
And today, the Lord is talking with me. The Lord has told me, He has given me an authority to trample over the serpents.
kukanyaga
The serpents and scorpions.
Kila nguvu za adui, nyoka na nge,
Yes. To break that wall.
kuvunja huo ukuta, kuvunja huo ukuta, kuvunja huo ukuta mpaka utakapofurahia wokovu wako.
To break that wall. To break that wall. Until you enjoy your salvation. Yes, I have that power.
Nina hiyo nguvu.
So we are going to pray today to break that wall.
Kwa hiyo tunaenda kuomba leo kukuvunja huo ukuta.
The Lord of Joseph and Elias Mwingira today has released the anointing
Bwana Mungu wa Joseph leo ameachia upako
to break that wall.
kuvunja huo ukuta.
Hallelujah.
Haleluya.
Time has come for you to shine.
Muda umekuja wewe kung'ara.
Time has come for you to prosper.
Muda umekuja wewe kushangilia.
Time has come for you to enjoy.
Muda umekuja wewe.
Time has come.
Muda umekuja.
Say yeah.
Sema yeah.
Hallelujah.
Haleluya.
It's your time, my dear.
Ni muda wako mpendwa.
Relax. The wall must be broken.
Furahia. Ukuta lazima uanguke.
Anything which hinders your marriage today is over.
Chochote kinachoingilia ndoa yako leo ni mwisho.
The wall must be broken.
Ukuta lazima uanguke.
Must fall down.
Lazima uanguke chini.
Anything which hinders your career,
Chochote kinachoingilia mapato yako, taaluma yako, lazima kianguke.
taaluma yako, must fall down. Anything which hinders your prosperity
Chochote kinachozuia mafanikio yako lazima kianguke.
must break down, must fall down in Jesus' name.
Lazima kianguke chini katika jina la Yesu.
So there are some principles
Kwa hiyo kuna sheria
to take some people, the mighty men of valor.
ambayo inawafanya watu kuwa
The principle is to take the mighty men of valor. Verse number 2. Watu mashujaa wake. Hallelujah. Mighty men of valor.
mashujaa wake, kuwafanya watu kuwa mashujaa.
You need to be a valor man. You need to be a man of valor.
Inabidi
Be strong.
kuwa mtu mwenye nguvu,
Be firm.
kuwa maarufu,
Have faith in God.
kuwa na imani katika Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he told them to cycle the city for 6 days.
Kwa hiyo Bwana akawaambia wafanye hivyo mara sita, wazunguke mara sita.
Now what is the meaning?
Inamaanisha nini?
God told them, the people of Israel, I will raise up you from the life of problem, from your problems of Egypt,
Mungu akawaambia watu wa Israeli, nitawainua katika matatizo yenu ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya ahadi.
and I will let you enter into Canaan, and even more it. It means all adversaries or all enemies
Kwa hiyo inamaanisha maadui wote ambao
where are dwelling is where God is going to take you there.
inamaanisha kwamba Mungu atakupeleka katika maadui yako
To the land which is full of milk and honey.
katika ardhi ambayo ina utele wa maziwa na asali.
Say yeah.
Sema yeah.
Say yeah.
Sema yeah.
How many they want to relax
Wangapi wanapenda kufurahi katika nchi hiyo?
into that country? So the book of Exodus chapter 3 verse 17.
Kwa hiyo katika kitabu cha Kutoka
It is written there on your screen. It is written there on your screen.
imeandikwa pale katika skrini yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord told them that.
Mungu aliwaambia kwamba
It means God was meaning to bring them or to take them to the place of blessings and safety.
kwa hiyo Mungu kumbe alidhamiria kuwapeleka katika nchi ya uzuri,
Blessings and safety.
nchi ya usalama na yenye baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Where there is their blessings,
Ambako kuna baraka zao.
God will never take you to your blessings
Mungu hata kupeleka katika baraka zako
until the wall between you and God is broken down.
mpaka ukuta kati yako na Mungu uvunjike, udondoke.
And it cannot be done
Na haitakuwa hivyo
until you are obedient.
mpaka utakapokuwa mtii.
First of all,
Kwa Cha kwanza,
they were about to capture the city. They were about to capture the city.
walitakiwa kuuteka huo mji.
Hallelujah.
Haleluya.
To conquer that city.
Kuuteka huo mji.
Are you ready to conquer your territory?
Je, uko tayari kuuteka mji wako?
Do you have any vision about God in your life?
Una taswira yoyote kuhusu Mungu katika maisha yako?
Are you ready to conquer?
Uko tayari kuuteka?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
If not, you cannot enter into that realm.
Kama sio, huwezi kuingia katika ile nchi.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
They had all, as I have told you, they had lost 40 years
Walizunguka miaka 40
because of unbelieving that.
kwa sababu tu ya kutokuwa na moyo wa kuamini.
But God wanted to enter them into rest.
Lakini Mungu alitaka waingie katika mapumziko, katika raha.
Right. As it is written there. So to enter into rest
Kwa hiyo kuingia katika raha ni tamanio la Mungu.
is the desire of God. Are you desiring to go there?
Je, unatamani kwenda huko?
Can you stop the sinful life?
Unaweza ukaacha maisha ya dhambi,
But you cannot stop
ila huwezi kuacha
until the stronghold is broken down.
mpaka ukuta mkubwa uangushwe.
Yes, the stronghold in your head.
Ukuta mkubwa katika kichwa chako uangushwe.
There is a stronghold there.
Kuna ukuta mkubwa sana hapo,
In it, we call it Ngome.
ngome.
This time, they had a decision
Wakati huu walikuwa na maamuzi
to enter into that city.
kuingia katika ule mji.
So thank God they have decided, and there, when they met that obstacle,
Kwa hiyo ashukuriwe Mungu, walitamani na walipokutana na ile changamoto,
when they met that obstacle, which is the wall of Jericho,
walipokutana na ile changamoto ambao ni ukuta wa Yeriko
for 400 years,
kwa miaka 400,
4,000 years,
kwa miaka 1000,
4,000. Read it there, my daughter.
kwa miaka 4000,
Yes. For 4,000 years, there was a war
kwa miaka 4000 kulikuwa na ukuta
between God and the human being.
kati ya Mungu na mwanadamu,
And that war was constructed by Adam and Eve.
na huo ukuta ulijengwa na Adam na Eva.
They want to break that wall.
Walitaka
They want to break that wall.
kuvunja huo ukuta.
The one who managed to break that wall, aliyefanikiwa kuvunja huo ukuta,
Aliyefanikiwa kuvunja huo ukuta alikuwa ni Yesu.
was Jesus Christ. Before him, the wall was very strong.
Kabla yake ukuta ulikuwa mkubwa sana.
Let me tell you one thing.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Are you ready?
Uko tayari?
Up to now,
Mpaka sasa
we are in the 6,000 years since a man was created.
tuko katika miaka 6,000
Since a man was created. From the time of Adam
tangu mwanadamu alipoumbwa. Kutoka katika muda wa Adamu mpaka sasa
up to now, we have finished 6,000 years.
tumemaliza miaka 6,000.
Hello?
Hello.
But not from the foundation, creation of the earth.
Lakini sio katika kuumbwa kwa dunia,
Because the earth was created millions of years.
kwa sababu dunia iliumbwa miaka milioni na mamilioni.
But the Bible in Genesis chapter 1,
Lakini Biblia katika Mwanzo 1,
it tells us that the earth was void and empty.
lakini inasema kwamba dunia ilikuwa utupu na ukiwa.
Now, it means there were no human beings.
Kwa hiyo inamaanisha hakukuwa na mwanadamu wala wanyama wala miti.
There were no animals. There were no trees.
But it was covered by water.
Ila ilizungukwa na maji.
And the Spirit of the Lord was hovering over the surface of water.
Na Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji.
So this implies that
Kwa hiyo inamaanisha kwamba dunia ilifunikwa na maji.
the earth was covered by water. God Himself, Jesus Christ, and the Holy Spirit.
Mungu mwenyewe, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
So it came to pass,
Kwa hiyo ikaja katika
ikafika wakati when God wanted to add some value to the earth,
ikafika wakati Mungu alipotaka kuongeza vitu katika dunia,
kuongeza ladha ya dunia, kuongeza ubora wa dunia.
kuongeza ladha ya dunia,
Ikafika wakati Mungu akataka kuongeza ubora wa dunia, akataka kuifanya dunia iwe na huu kisasa fulani, akaongeza teknolojia duniani. Hallelujah. Say yeah.
Sema yeah.
The Bible tells me that God settled apart.
Biblia inasema kwamba Mungu alipangilia
Maji mengine yakapanda juu, mengine yakabaki chini. Alafu akaamuru yale yaliyo chini yakusanyike mahali pamoja, yaitwe bahari, panapobaki nchi kavu paitwe nchi. Yaliyo juu yakaitwa mbingu. Sema yeah. Yeah. Hallelujah. Baada ya kumaliza hapo, akakoma, akatengeneza wanyama wa kila aina, mimea ya kila aina. Sasa ikafika wakati akaona vyote vifanana na yeye, maana vyote vina nafsi na mwili, vinakosa roho. Ndipo mstari wa 26 wa Mwanzo anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura, maana afanane na sisi katika utendaji wa kiroho, awe na sura yetu, kwa maana ya kuweza kuumba kama tunavyoumba. Yanawaingia kwa mfano wetu. Mfano wetu ni upo? Utendaji wa kiroho. Mungu atendi katika mwili. Kwa mwanadamu yeyote alitakiwa atende katika roho kama Mungu, na ndivyo Adamu alivyokuwa anatenda kabla ya kujenga ukuta wa Yeriko, ukuta wake wa kumtenganisha na Mungu ambao ni dhambi. Wengi mlioko hapa mpaka leo tukiongea mambo ya roho ni kama binti aliyekuwa anashuhudia kwamba nashangaa wenzangu wananena, mimi nilikuwa sielewi na kwa kuwaje. Kwa na yeye ameanza kuonja kipawa cha roho. Halo. Maisha ya mwanadamu mshindi, mwanadamu mwenye kuweza kutawala, mwanadamu mwenye kuweza kufika mahali pa mashangilio, lazima yawe rohoni. Mazingira ambayo Mungu alikuandalia ili uweze kutawala dunia ni ya kiroho. Ni kama samaki alivyoandaliwa maji, mwanadamu aliandaliwa ulimwengu wa roho. Dhambi ndio inazuia kuona vya rohoni. Ndio maana unajiita maskini. Maskini umevaa nguo? Hakuna maskini hata mmoja. Sema yeah. Yeah. Una miguu miwili, mikono miwili, macho mawili, pua mbili, mdomo mkubwa, ulimi unatoka na kuingia, unameza vyakula, unaenda chooni, unasema maskini. Nani kakwambia maskini? Ni ukuta ndio unakudanganya wewe maskini, maana huoni mbele yako kuna nini. Ukivunjika ukuta utaona unakoenda ni wapi. Vipofu wapate kuona tena. Sema yeah. Yeah. Nimeshaelezea haya. Kwa Mungu akawafukuza katika bustani ya Edeni. Wana wa Israeli nao walijenga ukuta wa dhambi uliowatenganisha na Mungu. Can we read there? Some wote pamoja pale. Isaya 59:2. The Bible says, but your iniquities have separated you from your God.
And your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Can you read in Swahili?
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na
Let us all of us read. Until you desire to stop sin,
mpaka utakapoamua kuacha dhambi,
is where you will see where you are going.
ndio hapo utakapomwona Mungu.
Some of you are coming to the church every day,
Wengine wanakuja kanisani kila siku,
but you are not prospering.
lakini hawastawi.
Why?
Kwa nini?
You are living in sinful nature.
Unaishi katika maisha ya dhambi,
Mama, a lot of murmurings,
maneno mengi,
a lot of quarrels,
makwaruzano mengi,
a lot of tears.
wivu mwingi, haufurahii
You are not enjoying when someone is successful.
mwingine akifanikiwa.
So you murmur a lot.
Kwa hiyo unanung'unika
Instead of being closer to the one who has succeeded,
baada ya kuwa jirani na aliyefanikiwa,
and you murmur against him or her,
unanung'unika juu yake,
you start talking bad issues about him or her.
unaanza kumwongelea vibaya.
You need to get closer to him so that you may understand how he has managed to come out of poverty
Inabidi uwe jirani naye ili kwamba uelewe jinsi gani imetokana na umaskini
and learn from him.
na ujifunze kutoka kwake.
So he said, Garden of Eden. What is the Garden of Eden? Garden of Eden.
Bustani ya Edeni ni nini?
What is it? The Garden of Eden is a place where there is full the presence of God.
Bustani ya Edeni ni mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu,
It's where we call the Garden of Eden.
ndipo tunapoita bustani ya Edeni.
It is not a city in this world.
Sio ni mji katika dunia hii.
Some people who study about theology,
Wengi waliosoma kuhusu theolojia
they think Eden maybe was in Israel or Eden was in Cuba. Many of they talk something about Eden.
wanafikiri kwamba Eden ilikuwa Israeli au Cuba.
Some preachers, they say Eden was in Tanzania.
Wahubiri wengine wanaweza kusema Eden ilikuwa Tanzania.
Eden is a city in the spiritual realm.
Eden ni bustani katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. When you are pure in heart,
Ukiwa safi moyoni mwako,
no sinful life, automatically, moja kwa moja, you enter into Eden.
bila maisha ya dhambi, moja kwa moja unaingia katika Eden.
And when you are in Eden, you will never lack anything.
Na ukiwa katika Eden huwezi kukosa chochote, kwa sababu katika Eden Mungu ndiye mpaji.
Because in Eden, God is a provider. Outside of Eden,
Nje ya Eden
devil will make you suffer.
shetani atakufanya usumbuke.
That's why God said, now you are getting, I chase you out of Eden,
Ndio maana Mungu alimfukuza shetani katika Eden,
not devil, Adam.
akamfukuza Adamu katika Eden.
Hallelujah.
Haleluya.
God chased Adam outside Eden
Mungu akamfukuza Adamu katika Eden
and said, from now, you will eat by sweat,
na akamwambia, kuanzia leo utakula kwa jasho,
because the devil will torture you there.
kwa sababu shetani atakusukuma
But when you are in Eden, you eat full of righteousness.
lakini ukiwa katika Eden unakuwa mwenye haki.
God becomes your provider.
Mungu ndiye anakuwa kila kitu kwako.
So today, we are breaking the wall of Jericho
Kwa hiyo leo tunavunja ukuta wa Yeriko
so that we may enter again into the Garden of Eden, where God wants us to be.
ili tuingie tena katika bustani ya Eden ambapo Mungu anataka sisi tuwe,
Because we as a tribe of Judah,
kwa sababu sisi ni kabila ya Yuda.
all people of Ephata belongs to Judah.
Watu wote wa Efata ni watu wa Yuda, ni watu wa Yuda,
Belongs to Judah. And the Lion of Judah is Jesus Christ.
na simba wa Yuda ni Yesu mwenyewe.
And we enter into that gate by praising and thanksgiving.
Na tutaingia katika geti kwa kushukuru na kumtukuza.
Yes, we praise.
about the tribe of Judah as a people who knows how to praise God.
Tukiongea katika kabila la Yuda, ni watu ambao wanajua kumtukuza Mungu,
They know how to pray and sing,
wanajua jinsi ya kusifu,
to glorify God.
kumpa Mungu utukufu.
If you don't know how to do like that, you will never enter into that heaven.
Kama hujui kufanya hivyo, huwezi kuingia katika Eden.
So in your life, you will still using your feet as a traveling device.
Kwa hiyo katika maisha yako utakuwa unatumia miguu kama usafiri.
Hallelujah.
Haleluya.
But if you enter into Eden, God will give you a nice jet.
Lakini ukiingia katika Eden, Mungu atakupa gari nzuri, ndege nzuri.
Yes. Don't think about car.
Usifikirie kuhusu gari, fikiria kuhusu ndege.
Think about a jet. Say yeah.
Sema yeah.
Even if you are old enough today, God will never let you die
Hata kama ni mzee sana sasa, hata kuacha ufe
until you enter the jet of your son or daughter.
mpaka utakapoingia katika ndege ya mwanao.
Some of you must enter into my jet.
Wengine wenu hapo mtaingia katika ndege yangu,
Because I must have 3 jets.
kwa sababu nitakuwa na ndege tatu.
I tell you the truth.
Nakwambia ukweli,
One will be private for me and my family.
Mungu mmoja itakuwa kwa ajili yangu na familia yangu,
One will be for my ministerial activities.
mmoja itakuwa katika kwa ajili ya huduma yangu.
So carrying a lot of you,
Kwa hiyo itabeba wengi wenu, kuwachukua kwenda Israeli,
taking you to Israel, taking you to Kibaha.
kuwachukua katika Kibaha.
Time is coming.
Mungu, muda unakuja. Haleluya.
That is my faith.
Hiyo ni imani yangu.
And another jet will be only for business activities
Na ndege nyingine itakuwa ni kwa ajili ya biashara,
in order to raise funds for the kingdom of God.
ili kwamba kukuza uchumi kwa ajili ya Mungu.
Yes. When I get money, I buy some music instruments. Hallelujah. It means that wall which was separating us and God,
Inamaanisha ule ukuta uliotenganisha na Mungu,
causing us to be two.
uliosababisha sisi kuwa
Two.
wawili.
It means God is one
Inamaanisha Mungu ni mmoja
and us we were number two.
na sisi tulikuwa namba mbili.
But because of the blood of Jesus Christ,
Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu,
us and God, we are not two again.
sisi na Mungu si wawili tena, ni mmoja.
We are one. We are united by the blood of Jesus.
Tumeunganishwa na damu ya Yesu,
There is no separation again.
hakuna utengano tena.
So know how to use the blood of Jesus.
Kwa hiyo jua jinsi ya kutumia damu ya Yesu.
Purify yourself.
Jitakase, jioshe kweli,
Purify yourself. Sanctify yourself.
jitakase,
Clean yourself.
jioshe.
Why you have to clean yourself?
Kwa nini ujioshe?
Because God is very holy.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
You need also to be holy.
Inatakiwa uwe mtakatifu.
You cannot be holy by the water.
Huwezi kuwa mtakatifu kwa maji.
Water can only clean the darkness.
Maji yanaosha uchafu tu,
But the blood of Jesus cleans all the sin
lakini damu ya Yesu inasafisha dhambi zote katika maisha yetu.
in our life. Say yeah.
Sema yeah.
Say yeah.
Sema yeah.
So how can we break the wall of Jericho into our life?
Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza kuvunja ukuta wa Yeriko katika maisha yetu?
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu, kama Biblia inavyotuambia,
As the Bible tells us clearly, nothing to separate us again
hakuna kitakachotutenganisha tena
by the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu.
Now, do you value the blood of Jesus?
Kwa hiyo unaithamini damu ya Yesu, unajua damu ya Yesu.
You know the blood of Jesus, how it came out to unite us with God.
Damu ya Yesu imetoka nje kutuunganisha sisi na Mungu,
Because there were five great areas.
kwa sababu kulikuwa na maeneo makuu matano.
Number one was the nails from the feet.
Namba moja ilikuwa ni
Nails.
kucha katika miguu yetu,
Misumari.
misumari.
Jesus was hammered by the nail
Yesu alitandikwa
In the feet.
Katika miguu,
In order for God to redeem our feet.
ili kwamba Mungu asafishe miguu yetu.
Kwamba umewekewa mtego, sio umetega swala, umefanya nini? Damu ya Yesu ikitembea, nguvu zote za shetani zinaondoka. Sema yeah.
Yeah.
Ndio maana ya damu ya Yesu miguuni kutoka. Kwa hawakumtoboa miguu yake kwa misumari bahati mbaya. Na misumari walioitumia kumtobolea Yesu nyie hamjawahi kuiona mpaka leo. Sio inchi 6. Ni misumari mikubwa. Mifupa inakatika katika. Afu yeye anatii ili wanadamu wakombolewe. Hiyo namba moja. Namba mbili, damu ya Yesu ilitoka mikononi mwake. Ile misumari ilikuwa ikichukua kiganja hivi inajaa hapo. Alafu sio msumari wenye ncha. Kule mwishoni ni baba. Kwa wanagonga pa pa. Mwanaume katulia tu pale, baba, acha niwakomboe wanadamu. Nataka nitimize lengo la kuunganisha naye, navunja ule ukuta. Damu inamwagika mikononi, fa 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 fa. Ili kwamba chochote unachokifanya kwa mikono yako lazima ubarikiwe. Maana shetani alishalaani kazi ya mikono yako. Kwa damu inaondoa ule ukuta wa kazi ya mikono yako. Unaanzisha biashara ya miandazi, unaanza na 5,000, 10,000, unafika 30,000, mwisho wa siku mtoto wako anaumwa, zinaisha zote. Hiyo ni laana, ni ukuta huo tayari. Kuanzia leo utaanza biashara, utaanzia popote utakapoanzia, ni kupanda juu tu mpaka siku na kufa na mwachie utajiri mtoto wako. Hamna kufilisika tena, maana hamko wawili tena, wewe na Mungu. Damu ya Yesu itanena mema juu yako. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu, ilibidi wachukue mijeledi wakapiga Yesu viboko 39. Ile mijeledi ilikuwa sio mijeledi kama ya mapolisi wa siku hizi, hii mijeledi ya kisasa. Ingekuwa hiyo Yesu hata singelia. Ile ilikuwa ni mijeledi kule mwishoni imebeba kama vindoano fulani, vindoano vikubwa, wakipiga hivi inakuja inanasa huko, alafu wanapoivuta hivi inavuta inalalua ngozi, ngozi inalaluka mbili. Kwa hiyo wakipiga wanakuja kutoa inahesabika moja, wakipiga wanatoa inahesabika mbili, ngozi wanapiga pengine wanatoa, ili kwa kupigwa kwake sisi tupone. Maumivu yote yanayohusiana na afya yako ndio ile damu iliyomwagika pale. Ndio maana kama ulikuwa na kidonda kisichopona, Yesu alishaumia kwa ajili yako, hicho kidonda lazima kipone. Amen. Eneo la nne, damu ya Yesu ilitoka ikichanganyika na maji kwa kuchomwa msumari ubavuni na mkuki ubavuni, sio kama mkuki. Kuki unaenda nasikia tu maji, damu, wanamwambia jiponye, kama mwana wa Mungu jiponye, wanamziaka ili mimi na wewe tusamehewe upuuzi wetu tulionao, kuvunja ule ukuta unaotenganisha na Mungu. Yanaoingia, ili maumivu yote yaliyo ndani ya maisha yako, yale maumivu ambayo wamekuchokoza mmeo mpaka moyo unataka kupasuka, kupitia ule mkuki upate kuwa na amani tena. Alikuwa anaenda kuponya majeraha ya ndani ya maisha ya mtu ambayo hayajasababishwa na wadudu, yamesababishwa na tabia za wanadamu. Mtu anakuchanganya akili mpaka moyo unavimba. Haleluya! Lakini kwa damu ya Yesu Kristo unapona leo. Eneo la tano ambalo Yesu alishughulika nalo ni taji ya miiba kichwani. Ile miiba ilikuwa ni miiba mikubwa. Walipofika ile taji wanamkalisha pale juu, wanaishindilia kwa wakiinyofoa ile taji, damu zinatoka kama chemichemi, ili akili yoyote iliyoharibika iweze kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa namna hiyo mambo hayo matano yanakamilisha wewe na Mungu kuwa tena kitu kimoja, ile dhambi inatoka.
Mpaka umeelewa haya, ukaitia damu ya Yesu katika ufahamu huu, unaanza kuona nguvu ya Mungu inavuta sasa mke wako, inavuta mmeo, inavuta wateja, inavuta biashara, hujawahi kuomba kazi, wanakwambia njoo huku. Yaani wewe unatulia tu. Unahangaika na mabahasha, wewe unajifanya msomi. Unahangaika na mabahasha barabarani, tembea tembea tembea. Omba kazi upate kazi. Dhambi acha. Kazi unapata. Hujasikia watu wanashuhudia, nimeitwa tu kwenye interview, afu mimi sijawahi kuomba hiyo kazi. Wengine wanasema nikajipangia mshahara. Nimesikia wiki iliyopita. Lift your faith.
Inua imani yako.
Wengine ambao tu mimi nampenda sana Yesu, namwamini, unamwamini amekufanyia nini? Ili tujue kweli unamwamini. Tukija kwenye ushuhuda, kinywa unakodoa macho namna hiyo. Hakuwezi kuamini amekufanyia kitu mpaka unataka kusimulia, sema yeah. Na huu ni mwaka lazima uishi na jambo kubwa la kusimulia. Kama baba yako kujenga nyumba nzuri, wewe mwaka huu utaianza na unaingia kwenye nyumba yako, ni wewe unayeongea na wewe. Sema amina. Ile hali ya kudua dua, unadua kama maskini fulani, mwaka huu inakatika kwako katika jina. Kuna mtu anayedua dua hivi anajifanya kama mpole anadua. Huyu ni kichaa ambaye hajavai kama haokoti makopo. Akili ya Mungu saa zote inawaza nifanye kile, nifanye kile, nifanye kile. Unalala muda mchache, asubuhi morning glory, mchana imidi, jioni evening glory. Sema yeah. Saa zote kazi unafanya. Wewe unabaki tu, ngoja nisikize mhubiri ataongea nini. Mpaka shingo unatoka kubeba kichwa chako. Maana kichwa kimekuwa kikubwa, kashingo kadogo, hamna hela. Sema yeah. Mungu hataki uwe maskini hata kidogo. Endapo wewe utaruhusu huo ukuta ujijenge, basi utaipoteza hiyo amani tuliyokusudiwa na Mungu. Unaruhusuje huo ukuta ujijenge? Unatamani dhambi. Yaani hutaki mabadiliko. Okay. Naomba nimalizie mimi tuombe. Naye akiisha, mstari wa 15 na 16. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kumfisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hiyo kwa mtu wa imani msalaba ni kitu kikubwa sana. Ndio maana huwezi ukakuta sisi tunaweka misalaba huku mbele ya makanisa. Msalaba unakaa moyoni. Huwezi ukaenda kanisa la Efatha ukuta wamechora msalaba, ni sanamu. Msalaba ni kama rozari. Msalaba ni ile unapomuelewa Yesu, unaupenda, uko tayari kufa kwa ajili yake. Sema amina. Kwa ule msalaba ndio unaokutenganisha wewe na shetani, unakuunganisha wewe na Mungu. Kupitia msalaba anakufanya kuwa wako kabisa na kuwa mmoja na yeye. Mstari wa 17 na 18 anasema, akaja akahubiri amani kwetu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Ndipo akafika mahali anaongea na wengine akamwambia, sasa jazwe na Roho Mtakatifu. Wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kupitia hii tumewezeshwa kuongea na Mungu moja kwa moja pasipo kumtegemea mtu. Kuna watu bado wako hapo wanataka mimi ndio niwaombee. Maana bado ukuta wa Yeriko kwao umesimama hivi. Tangu Yesu alipokuja ukuta uliondoka. Wewe unaongea na Mungu moja kwa moja popote ulipo. Kazi ya mchungaji ni kukuchunga usipotee, sio kukuombea.
Unasali hapa. Natoa ripoti zako kwa mamlaka ya kiungu kwamba yupo huko mbinguni, bajeti yake mleteeni. Ni kweli amekaa nyumbani mwa Bwana. Mimi ni kuhani. Kabla ya Yesu Kristo ndipo alikuwa haruhusiwi mtu yoyote kuongea na Mungu isipokuwa kuhani. Baada ya Yesu pazia lilipasuka katikati,